Tunasema Down syndrome ni ugonjwa ambao ni wa kigenetic, yani kuna vitu tunaita gene au gene kwa Kiingereza.
Mm. Mm.
Yani mimi naonekana Rosa hivi kulingana na jini zangu zilivyo, au tuseme kwenye level ya vinasaba ndo naonekana niko hivi nilivyo.
Mm. Mm.
Kwa mtoto, mtu ambaye ana Down syndrome, wakati wake ule wa tuseme ni wakati wa kutungwa mimba, seli huwa zinagawanyika wakati tuseme yai kutoka kwa mwanamume na mwanamke vinapokutana.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kawaida, mtu wa kawaida huwa ana kwenye seli zake kuna vitu vinaitwa chromosome. Sasa chromosome kwa Kiswahili nako ni neno linatumika kama chembeuzi.
Mm.
Nikisema chembeuzi nako ni Kiswahili kigumu sana kwa msikilizaji. Sasa huwa tuna pea 23 kwa mtu wa kawaida, ambapo kama nikisema pea 23 za hiyo chromosome tunakuwa na chromosome 46.
Mm.
Lakini kwa mtu ambaye ana Down syndrome, ule wakati wa seli inagawanyika, kuna wakati zinakuwa hazijaachiana. Yaani badala kugawanyika iende huku na huku zitengeneze nani mbili, zile mbili zote zinahama kwa mara moja. Kwa hiyo inapoenda kukutana na nyingine huku zinakuwa tatu. Kwa hiyo kuna kitu tunaita chromosome ya 21 inakuwa na nakala ya ziada. Kwa hiyo huyu mtu mwenye Down syndrome hawezi kuwa na hizo chromosome 46. Si nilisema ziko pea 23.
Mm. Mm.
23 mara mbili ni 46. Kwa mtu ambaye ana Down syndrome anakuwa na 47 badala ya zile 46. Kwa hiyo kuna moja inaongezeka. Kwa hiyo inaweza ikawa ni nakala nzima ya hiyo chromosome 21 au sehemu ya nakala inaweza ikatoka pale inaenda kujishikiza kwenye chromosome nyingine. Sasa kili moja kwa moja cha kusema, yani hata nikisema hiyo gene bado inaweza ikawa ni ngumu kwa msikilizaji kuielewa.
Sasa mm. Mm.
Ila ukimuelezea mtu anavyofanana inaweza ikawa ni rahisi huyo mtu akaelewa. Na tatizo hili lipo, halichagui rangi, halichagui jinsia. Japo tunaona kwamba wanaume wengi wanazaliwa na Down syndrome ukitofautisha na wanawake, lakini ukiangalia labda mataifa ya Ulaya, mataifa ya Kiafrika haina tofauti.
Mm.
Na sio ugonjwa ambao unarithi, japo tumesema ni kule kwenye vinasaba. Haturithi. Mtu mmoja mmoja anaweza akapata hiyo Down syndrome. Ndio. Yaani kwa mfano tukisema tunapima kugundua kama huyu mtu ana hiyo kopi ya ziada, tunaweza.
Mm.
Lakini sasa pia katika maeneo yetu ambayo ni nchi zinazoendelea inaweza ikawa ni ngumu kufanya vipimo hivyo. Kwa hiyo mara nyingi inakuwa ni ile muonekano wa mtu unatupelekea kusema moja kwa moja huyu mtu ana Down syndrome.
Mhm. Sasa wakati mwingine labda
Nani yuko kwenye hatari kupata mtoto mwenye Down syndrome?
ehe, hapo sawa kabisa.
Si ndio? Ehe. Umri wa mama tumekuwa tukihusianisha mara nyingi na uwezekano wa kupata mtoto mwenye Down syndrome. Umri unapokuwa mkubwa zaidi ya miaka 35. Ukipata umri wa mama akipata mtoto katika umri huo anakuwa ana uwezekano mkubwa wa kupata mtoto mwenye Down syndrome.
Umri wa mama sio wa baba. Mhm. Kuanzia miaka kuanzia miaka mm.
Japo 35 na kuendelea. Japo watoto pia hata waliopo wengi wenye Down syndrome wazazi wao sio hawana miaka zaidi ya ile 35.
Mm. Mhm.
Sio kama umenipata.
Yaani licha ya kwamba unaweza
Licha ya kwamba mama mwenye umri zaidi ya miaka 35 ana uwezekano mkubwa wa kupata Down syndrome. Kwa hata aliye chini ya umri wa miaka 35 bado anaweza kumpata mwenye Down syndrome. Kwa sababu zaidi ya miaka 35 sio akina mama wengi ukilinganisha na wale walioko chini ya miaka 35 ambao wanazaa.
mm. Mm.
Kwa hiyo mwisho wa siku tunaona namba kubwa iko kwa walio chini ya miaka 35 kwa sababu ni kundi kubwa na liko kwenye umri wa kuzaa. Lakini hawa wenye miaka zaidi ya 35 wanaozaa ni wachache pia.
Mhm.
Kwa hiyo ndio maana tunaona kama tunakinzana na hiyo theory ya kusema kwamba umri zaidi ya miaka 35 basi anakuwa yuko kwenye hatari.
Mm. Mhm. Sawa.
Kama mwanzo nilivyosema kwamba ni ugonjwa ambao unaanzia kwenye gene au hizo gene, kwa hiyo zinaanza kumtengeneza huyu mtu anaonekanaje.
Mm. Mm. Mm.
Wakati mwingine mtu anaweza akauita kama ugonjwa wa udumavu kwa sababu ni ugonjwa ambao unapelekea ucheleweshwaji wa kwanza ukuaji wa anayekuwa ni mwathirika wa hiyo shida, lakini pia unaathiri uwezo wake wa kiakili ikiwa ni pamoja na muonekano.
Mm.
Sasa kwenye muonekano, mara nyingi sisi ndio huwa tunautumia muonekano kumtambua huyu mtu. Kwanza uso wake unakuwa ni uso wa duara.
Mm.
Ehe. Uso wa duara, lakini kwenye pua hapa unaona pua yangu ilivyochongoka hivi.
Mm.
Sasa wao wanakuwa na pua ambayo kidogo iko flat, alafu ukija jicho na jicho hapa tunaona tuna nafasi kubwa.
Mhm. Mm.
Ulimi wanaweza wakawa na ulimi mkubwa ambao mara nyingi unakuta ulimi anautoa nje, anaweza akawa anauachia hapo.
Mm. Mm.
Lakini kingine ambacho kinatusaidia kuona, anakuwa na shingo fupi. Tunasema wanakuwa na short neck ambayo inaweza ikawa ni webbed, lakini shingo ni fupi.
Mm.
Ehe. Kingine ambacho tunakiona ukimwangalia mikononi huku, si unaona mimi nina hizi mistari.
Mm.
Ehe, sasa mtu mwenye Down syndrome anaweza akawa na mstari mmoja tu au asiwe nao kabisa. Huwa tunasema single palm crease.
Mhm.
Kwa anaweza akawa nayo huo mstari mmoja au asiwe nao kabisa. Lakini pia wanakuwa na kiganja hiki kinakuwa ni kidogo.
Mhm.
Na ukimwangalia wakati mwingine unaweza kukuta ni cha pinki, yani huwa tunasema rangi ya mwanadamu ni pinki kwa sababu ya uwepo wa damu, lakini unaweza kukuta sasa huku kumekolea, yani hiyo pinki yake imekoa.
Mhm.
Lakini ukimwangalia mguu kati ya dole gumba na kidole cha pili huwa kuna nafasi kubwa pale katikati.
Mhm.
Kwa hiyo kwanza tu kwa ule muonekano wa uso huwa wanafanana hata kama wamezaliwa na wazazi tofauti, kwa sababu kitu kile kinakuja kutengeneza mtu anakuwa na mfanano mmoja.
Mm.
Kwa lugha ya zamani tulikuwa tunawaita kama Mongolian. Yaani ni kama Wachina fulani hivi, sijui Wachina tuita au Wakorea, ukiangalia muonekano wake.
Mm.
Kwa mtu anapokuelezea hivyo, wanakuwa wanafanana wote bila kujali amezaliwa wapi. Kwa sababu kitu kinachobadilika ni kile kile kwenye jini na muonekano unatengenezwa ule ule kwa watoto.